Bismillahi rahmani rahim. Karibu katika darsa ya pili, mlango wa nne katika kitabu Adhim ALQAAIDATUL MADANIYYAH Taalimu Alqiraati Lilmubtadiin. Ni mimi ndugu yako Abuu Hayfaa Al-fahadiy. Naam, leo tutajifunza shadda pamoja na kasra. Shaddat maa kasra, shadda pamoja na kasra. Tukitazama ndani tutaona vizuri darsa hili linahusiana na nini. Adarsu thani, darsa ya pili. Adarsu thani, darsa ya pili. Ashaddatu maa alkasra, ashadda maa alkasra, shadda pamoja na kasra, yani herufi inakuwa na shadda lakini chini yake inakuwa na kasra. Inasomwaje? Naam, mfano wa kwanza hapa pameandikwa hamza yenye fatha pamoja na ba ambayo ina shadda pamoja na kasra. Kwa hiyo usomaji wake ni kukaza kwa kutumia ilabu e, ilabu e, unaikaza herufi kwa kuitumia ilabu e kama tulivyoona ukazaji katika darsa iliyotangulia. Usomaji hapa tunasoma abbi, abbi, atti, athi, aji, ahi, akhi, addi, adhi, awi, azzi, assi, ashi, assi, adhi, atti, adhi, a'i, aghi, afi, aqi, aki, ali, ammi, anni, ahi, awi, ayi. Naam. Sasa tutazame amthilatu shaddati ma'al kasra, mfano hiyo ya shadda pamoja na kasra. Mifano yake katika maneno ni kama hivi. Tunaona sehemu zote zilizowekewa herufi yenye rangi nyekundu, basi ndipo ambapo kuna herufi yenye shadda pamoja na kasra. Mfano wa usomaji, neno la kwanza ni sabbih, sabbih, ujjila, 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 yuwaddi, yuaddi, yuaddi, udhila, udhiba, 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 burriza, burriza, yassir, yassir, bashir, bashir, husila, husila. Naam. Na kwa mifano hii iliyobaki yote utaisoma kisha utatuma kisomo katika kitabu chako husika. Barakallahu fikum wa ahsanallahu alaikum.